Mchezo umekamilika, mnyama Simba akiwa nyumbani ametoka sare na Namungo goli 1-1. Mashabiki wa Simba wamefurushwa na mbwa na polisi na wote wametolewa nje. Idadi ya watu unaona hapa ni wametolewa ndani, wote hao walikuwa wanaangalia mechi. Bidada ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanarusha maneno kuridhika na hali ilivyokuwa. Jina lako nani mamangu?
Naitwa Sasha Inonga.
Sasha Inonga. Naona vurumai hapa mnatolewa na vyombo vya usalama nje. Kwenu hii inaletwa na nini? Wana wasiwasi labda mnaweza mkafanya vurugu?
Mimi mwenyewe ndio nashangaa, sijawahi kuona vitu kama hivi tangu nizaliwe. Mashabiki wa Tanzania tuna passport na visa zetu. Tuna vitambulisho vya NIDA. Tumekuja hapa kwa viingilio vyetu, leo tunafukuzwa na mbwa. Hatujui kisa nini. Kwa maana wanajua wanaoyafanya mpaka wanatufukuza sisi na mbwa, hatujaelewa. Leo sisi tumekuwa takataka mashabiki, kwa maana tusije basi mechi zinazofuata. Mbwa anakuja kutugusa, wengine tuna allergy, mambwa yanatugusa mpaka ngozi. Kesho tukiwa wekundu, tunajua kama mapolisi wametumwa waje kutufukuza sisi na wamelipwa. Kwa sababu gani? Mbona mechi zingine tu tufukuzwe? Tunaangalia mechi watu wanakaa mpaka saa 2 usiku. Leo tunafukuzwa saizi kuna nini? Kwa nini wanatutoa? Kwa sababu gani? Kwa maana wanakijua walichokifanya.
Labda wana wasiwasi mnaweza mkalianzisha.
Tulianzisha nini? Kwani Simba ndo mara kwanza kusuluhu? Mbona kipindi kingine walikuwa tufukuzi na mambo? Kwa nini leo wanahisi nini mpaka watufukuze? Mwenendo wa timu mbovu, acheni watu watoe maoni yao. Unakuja kwa sukuma mpaka waandishi wa habari. Ukivunja kamera nani analipa hapo? Hatujapenda kwa kweli kitendo hichi, sisi hatujakipenda kama mashabiki.
Na neno lenu sasa kwa uongozi wa klabu ya Simba kwenye hili la kufurushwa nje kwa namna hii, mnauambia nini uongozi wa Simba ambao ndio unaweza ukalizingatia hili?
Kwanza uongozi wa Simba asilimia 99.9 ya mashabiki wote hatuupendi. Na ndo sababu hii mimi nahisi kabisa, kwa sababu la nyumba ni msingi. Msingi sisi kwetu ni mbovu. Viongozi wameshindwa kujitathmini, ndio maana sisi tunaharibu. Wajiongeze. Kwani kama uwezi kitu na watu unaongoza wakutake kujiuzuru dhambi. Hivi watu unatuongoza hatutaki. Kwa nini hutaki kujiuzuru? Jiuzuru, achie watu waendelee. Hii ni safari ndefu. Mimi nimelisi Simba kutoka kwa babu yangu. Sasa hivi kashakufa kitambo tu. Kwa maana ningeendelea kuwepo mpaka leo mimi ningekuwepo. Mtu kafa anakuja mwingine. Na nyinyi mliokuwepo sasa hivi hamtakiwi, ondokeni. Leo mnatuletea mpaka mbwa, mnatufukuza. Sisi tumekuwa wakimbizi. Wakati sisi wa Tanzania hai.
Nani anatakiwa kuondoka hapa?
Hapa ondoke kama Mangungu, try again na wengine wote wanaojua hawatakiwi katika hii timu. Waende kwa sababu vitu viko wazi. Viongozi wote wamekuwa waongo. Mechi ya Simba na Yanga watutangazia nini VIPB sold out. Tunakuja hapa tunakuta VIPB tiketi zipo kwenye mtandao. Mnaongopa mpaka kitu kilichokuwa hadharani. Hivyo visivyokuwa hadharani tuvioni, mshatuongopea vingapi? Viongozi ni waongo, waondoke, watuachie timu yetu. Sisi tunatupa hela viingilio, nauli, tunakuja hapa leo tunafukuzwa. Binafsi mimi sitokuja tena uwanjani. Sitaki, siji tena. Siwezi kuja kwenye timu kama hii. Tunaogopa, tunakuja tunaangalia mpira, tunatoa 10,000 zetu, tunafukuzwa na mbwa. Tunaguswa, hatujui maareji ya kitu nani. Sasa hivi tutaangalia mpira ba hatu.
Sasa nataka uniambie matokeo yanavyokwenda. Mechi ya pili mfululizo hamjapata matokeo. Mmetoka sare leo, juzi mlipasuka na mtani wenu. Unaiona Simba ikibaki kwenye mbio za ubingwa ama unaiona Simba ikianguka mapema kabisa?
Kama bado mapema kuzungumzia ubingwa kwa sasa, ila kwa mwenendo wa timu ndo unatusikitisha sisi mashabiki. Kwa sababu kwa uwezo waliokuwa nao sasa hivi watani zetu, jana ndio wamepelekewa moto na Coast, lakini hata wangepoteza jana, hata wangetoka sare, lakini uwezo wao tunauona. Wanaofanya tunaona, ushaona, hata kama wamefungwa. Kwa maana sisi tunachoumia na hii timu hatuelewi mwenendo wake, lazima tuumie. Yaani tunalia hapa mashabiki, unaona nimelia mpaka sauti imenikauka.
Pole, wanasema ikishinda ya wote, ikifungwa Mangungu.
Sisi hata ikishinda, tangu mechi ya kwanza tunacheza, Simba haifanyi vizuri. Tunashinda lakini kwa tabu. Si unaona tu tunashinda lakini watu wanabwata wanaongea, kwa maana hatuliziki na matokeo. Ila tunaambiwa oh tunashinda hivyo hivyo sijui nini. Hatuliziki. Kwa sasa hivi mpira hauhitaji bahati. Kwa maana ile bahati tulikuwa tunashinda sasa hivi imeisha, imebaki uhalisia ndio huu tunauona, na Mungu akutusumbua sisi hatukalini.
Asante sana mama.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.